Ilikuwa ni majira ya jioni, zilitoka taarifa za kufariki kwa rapa mkali aliyewahi kutokea kwenye game ya Bongo Flava, Albert Mangwair, RIP. Siku kama ya leo, Mei 28 mwaka 2013, mida fulani vya jioni jioni, taarifa zilizagaa sana, watu wakaanza kusema Albert Mangwair amefariki na baadaye ikaja kuthibitishwa hivyo. RIP Albert Mangwair, rest in peace, mkali aliyewahi kutokea kwenye game ya Bongo Flava. Once again, kila mtu ana kumbukumbu yake ya Albert Mangwair, jinsi ambavyo alimgusa kupitia ngoma zake, ushairi wake, freestyles, ucheshi na kila kitu. Ngwair alipendwa na rika lote, alipendwa na watoto, warembo, wadada, mabinti, makaka, mabrathameni, machizi, masela na kila mtu. Umaarufu wake au kitu alichokifanya kwenye game ya Bongo Flava mpaka leo kinaendelea kuishi na kila mtu amekuwa anazungumza moja au lile kuhusiana na Albert Mangwair. If you think small, you remain small for life ni line ambayo inapatikana kwenye ngoma ya CNN ya Albert Mangwair aliyomshirikisha Fid Q, ambayo ndo Fid alikuwa ameanza katika hiyo verse, katika hiyo ngoma verse ya kwanza. Nimepiga story na Fid Q kwa njia ya simu, ameniambia experience ya kufanya kazi na Albert Mangwair na vitu ambavyo anavimiss, ikiwa ni miaka 5 toka tumempoteza Albert Mangwair. Kwa njia ya simu msikilize Fid Q Farid Kubanda.
Ni takriban mwaka wa 5 sasa tangu tumpoteze msanii ambaye kama alivyokuwa anasema yeye mwenyewe kwamba pengo lake halina spare. Albert Mangwair. Albert Mangwair ni msanii ambaye mimi nitamkumbuka milele kama msanii ambaye alinifunza discipline na kunifanya nisiwe na kichwa kikubwa kwa maana ya kuwa overconfident. Zamani nilikuwa na kawaida nikiingia studio najua mimi naenda kupiga flow zangu nini na mistari yangu hii. Yaani msanii mwingine akija, yani hapa sana sana tunatoa draw, anifuniki mtu. Unajua nilikuwa niko hivyo. Lakini hiyo hali ilibadilika siku ambayo niliingia naye yeye studio tukarekodi CNN. CNN nilikuwa mimi wa kwanza kuingia vocal booth kuingiza mistari yangu. Nikapiga mistari yangu nikakaa zangu comfortable namsikilizia Hensa tusikie anakujaje na yeye. Jamaa alivyoingia vocal booth rafiki yangu kaanza na ile toa locations, toa codes, someka wapi lipobata wapi lo kinaeleweka na pesa mingi paka natamani jiteka then what wako Kingston kaja. Yani nilivyosikia hivyo tu nikamfuata Majani, hata hajamalizia nikamfuata Majani nikamwambia Majani sikia, mimi verse yangu narudia, kwa hiyo verse nilopiga futa. Majani akacheka sana akanambia, we mzee bana, wewe unajiona wewe ndio wewe, MC mkali wewe, nini mwandishi wewe, maflow wewe, leo umekutana na kiboko yako. Akanicheka sana, umeona. Lakini mwisho wa siku tukakubaliana kwamba akaamua kuifuta ile verse niliyopiga, nikaandika verse nyingine tena yenye flow nyingine. Kwa hiyo Albert alinifutisha verse studio. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa hilo, kwa sababu hilo tukio lilinifunza mimi niendelee kuwa humble, yani niwe mnyenyekevu tu, nisijione mimi ndio mimi na lakini pia nisiwe mwoga wa challenge. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo yani masomo mawili ambayo ninaachana nayo makubwa. Yeah, may his soul iendelee kupumzika pema. Amen.
Kizazi sana. Fid anasema Ngwair alimfanya amwambie Majani, ebana, sikilizia kwanza, inabidi nifute hii verse alafu niweke verse nyingine, kwa sababu alichokifanya Ngwair humu ndani ni unyama wa dunia, ni unyama wa hatari. Ili ilikuwa ni lit ya moto, kizazi sana. Ikabidi Fid aone, ebana, ngoja nibadilishe verse kwenye ngoma ya CNN. Kisha kuchana jinsi ambavyo Ngwair alimfanya mpaka Fid akabadilisha ile verse, na pia amekuelezea kuhusiana na experience ya kufanya kazi na Albert Mangwair na vitu ambavyo yeye alijifunza. Wewe kama mtu ambaye umekuwa unafuatilia Bongo Flava kwa muda, ni vitu gani ambavyo unavikumbuka kwa Albert Mangwair? Ni ngoma gani ambazo labda ulikuwa unasoma, ulikuwa unapiga mishemishe or anything of that sort unavikumbuka kwa Albert Mangwair? Unaweza ukapay a tribute siku kama ya leo tarehe 28 mwezi wa 5 2013, akiwa na miaka 31 alifariki dunia Albert Mangwair. Alizaliwa Novemba 16, 1982 na kufariki akiwa nchini Afrika Kusini. Kipi ambacho unaweza ukashare kuhusiana na Albert Mangwair? Niambie hapo chini kwenye comment, subscribe kwenye channel hii LilOmmy TV, pakua app yangu mpya LilOmmy app, niguse kwenye Facebook, Instagram na Twitter @lilOmmy.